Mkuu, ana mali nyingi, kiroho hana nafasi, hana nafasi. Kwa hiyo mistari inayofuata Biblia inasema akakumbuka visima vilivyochimbwa na babake, akaanza kuvitafuta vile visima. Shetani anajua huyu dogo anatafuta Rehobothi. Sitishiki na uchumi alionao leo, natishika na ile nafasi itakayompa uchumi ambao ni wa vizazi na vizazi. Kwa hiyo alipoanza kutafuta vile visima vya baba yake, kisima cha kwanza wakati anakitafuta wakamnyang'anya. Ilikuwa ni vita ya kuikosa Rehobothi. Akaenda kutafuta kisima cha pili, hicho nacho wakamnyang'anya. Kisha akang'ang'ana akakipata kisima cha tatu, akakiita Rehobothi. Maana yake sasa Bwana amenifanyia nafasi. Unaelewa tofauti ya somo la mwalimu? Kule alikuwa ametajirika na alikuwa mkuu, ila hakuwa na Rehobothi. Kule alikuwa na umaarufu wa fedha nyingi, lakini hakuwa na Rehobothi. Alipata utajiri kwenye kipindi kigumu sana, lakini hakuwa na Rehobothi. Vita yake ilikuja wakati anaitafuta Rehobothi. Unajua shetani anaweza kukuacha ukapata vitu vya kawaida na ukavifurahia, kwa sababu shetani anajua havijabeba hatima ya maisha yako. Lakini kile ambacho kimebeba hatima ya maisha yako ndicho huwa kinapigwa vita isiyo ya kawaida. Wakati anaitafuta Rehobothi alikutana na vita kubwa kuliko hata wakati ule wa njaa. Na Biblia inasema kisima cha kwanza wakamnyang'anya. Walimnyang'anya kitu gani? Wananyang'anya Rehobothi yake. Unajua unaweza kutana na kijana wa kwanza ukatamani kumuoa huyo kijana, lakini kumbe sio Rehobothi yako. Ukatamani kumuoa kijana wa pili, lakini sio Rehobothi yako. Alafu kumbe Rehobothi yako ni kijana wa tatu. Kuna vita hapa kwenye kupata nafasi yako, kwa sababu Biblia inasema alipopata Rehobothi alisema sasa Bwana amenifanyia nafasi, nami nitazidi katika nchi na kuzidi kustawi. Maana yake ni nafasi inayokufanya kustawi, lakini kuipata nafasi wakati mwingine hakiwi kitu chepesi.